Hujambo mtazamaji wa SAUT TV, karibu katika mahojiano maalum, na siku ya leo tumefika katika ofisi za VADECA zilizopo katika kata ya Butimba. Tunakwenda kuzungumza na wataalamu wa sheria wanaohusika na masuala ya utoaji wa huduma za kisheria hususan kwa masuala ya ukatili, na mada kuu leo ni ukatili wa kijinsia. Tutakwenda kuzungumza nao kuhusu dhana nzima ya ukatili wa kijinsia, sababu na kwa kiasi gani wamekuwa wakipambana na ukatili wa kijinsia. Nikusihi uambatane nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya maalum. Karibu sana.
Karibu sana.
Leo hii nipo na wajumbe hapa kutoka VADECA ambaye ni Fredi Kate, huyu ni mratibu wa shirika hili linalojitolea kutoa huduma au msaada wa kisheria, lakini mwingine ni Maria Goretti Alexander, huyu ni mhasibu wa shirika hili, na mwingine ni Mwanaisha Juma ambaye ni mjumbe hapa VADECA. Nikukaribishe sana uweze kushiriki katika mjadala huu maalum, na bila kupoteza wakati niwakaribisheni sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Na bila kupoteza wakati sasa nielekeze swali langu la kwanza kabisa kwa dada Maria Goretti. Swali langu la kwanza kabisa ni nini maana ya ukatili wa kijinsia, lakini ni matukio gani ambayo mtu akiyafanya yanatafsiriwa kama ukatili wa kijinsia? Tunataka kuelewa kwa undani zaidi ile dhana ya ukatili wa kijinsia ni nini haswa.
Awali ni Maria Goretti Alexander, ni mhasibu wa shirika la VADECA kwa maana ya Variable and Determined Community Aid. Sisi tunahusika na mambo ya ukatili wa kijinsia. Nataka kwenda moja kwa moja kwenye swali la mtangazaji. Ameniuliza nini maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kinachofanyika kinyume kwenye mwili wa mwanadamu. Na kwenye ukatili huu tunazo aina nne za ukatili wa kijinsia. Tuna ukatili wa kimwili, tuna ukatili wa kingono, tuna ukatili wa kihisia kwa maana ya saikolojia, lakini pia tuna ukatili wa kiuchumi. Pia kwa mfano, mtu akipigwa, hiyo ni moja kwa moja ni aina ya ukatili, mtu kashafanyiwa nini? Ukatili. Lakini pia mtu huyu, kwa mfano mwanamke akilazimishwa kufanya mapenzi bila ridhaa yake, hiyo pia ni aina nyingine ya nini? Ya ukatili. Lakini ukatili wa kiuchumi tukiuzungumzia pia ni kama kusema mtu kudhulumiwa mali. Tumeona hapo nyuma zamani wanawake walikuwa hawawezi kumiliki mali wao kama wao. Zamani hiyo tulikuwa tuna mfumo dume, wanasema mali za familia ni za watoto wa kiume.
Umesema kwamba katika maelezo yako umezungumza moja ya mfano ambao umeutoa ni pamoja na ile labda mwanamke kulazimishwa kufanya lile tendo la ndoa.
Yes.
Vipi kama mwanamke akimnyima labda mwanaume ile haki yake ya ndoa, nao tunauhesabu kama ukatili?
Mwanaume muda wote anakuwa tayari, madam tu akili yake ni nzima, haina changamoto aina yoyote, tayari anakuwa yuko kwenye nini, kwenye utayari. Si sawa na mwanamke. Wanawake wanaongozwa na emotion, kwa sio rahisi kusema eti mwanaume anapokuja kusema anataka, mimi sijataka, nimemfanyia ukatili. Sawa, ni sehemu ya ukatili, lakini yeye wakati huo anahitaji, lakini mimi labda na feeling zangu nawaza, ni mpaka yeye aanze kujitengeneza tena upya kinini kisaikolojia.
Swali langu jingine naomba nilielekeze kwa kaka Fredi Kate. Kutoka kwako nataka kufahamu, kupata angalau overview kwa uzoefu wenu au kwa uzoefu wako kufanya hizi shughuli za utoaji wa misaada ya kisheria na kadhalika na takwimu zilizopo, unadhani hali ya ukatili nchini Tanzania inapanda au inashuka?
Naweza nikasema takwimu sawa kidunia zinaonekana tangu mwaka 2022 zimeonekana ziko juu sana, lakini kadri siku zinavyoendelea tunaweza tukasema kwamba kwa sasa Tanzania takwimu hizi zinaenda zinashuka. Unaweza ukaniuliza kwa sababu gani? Sababu kubwa ambayo naweza nikaitoa kwanza imekuwa ni masuala ya elimu, jinsi ambavyo elimu imekuwa ikiwafikia watu au kundi kubwa la watu. Mwanzo ilikuwa ni ngumu, hata elimu tulizokuwa tukizitoa ilikuwa ni kupitia vikao, midahalo au katika maeneo ya mikusanyiko, katika masoko tunaweza tukatoa hivyo elimu, lakini ilikuwa sio kwa uwanda mkubwa kama hivi ambavyo tunaweza tukatumia television, tukatumia redio. Kwa hiyo kwa sasa tunaona watu wengi wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya ukatili, na hivyo imepelekea watu wengine kuanza kuacha kufanya tabia hizo za vitendo vya kikatili.
Kwa namna ambavyo mambo yalivyo, inasemekana zamani ukatili ulikuwa hauibuliwi sana kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ikaonekana kama zamani hakukuwa na ukatili huu ambao unashuhudiwa sasa hivi. Wanasema maendeleo ya sayansi na teknolojia hususan uwepo wa vyombo vya habari, mitandao ya majukwaa ya kijamii kumesaidia kuibua kwa kiasi kikubwa haya matukio ya ukatili. Unaweza ukalinganisha vipi miaka ya nyuma kidogo na sasa hivi hali ilivyo ya ukatili wa kijinsia?
Uibuaji wa hizi taarifa za kiukatili zilikuwa sio kwa kiasi kikubwa, ni kweli, kwa sababu ya njia ambazo zilikuwa zikifanyaje zikitumika. Lakini saa hizi mtu unapompatia uelewa wa kutambua kwamba hichi kinachofanyiwa sio haki, inamtengenezea ujasiri wa kwamba ni wapi ambapo naweza nikasogea ili niweze kupata haki yangu. Kwa hiyo chachu ya kwanza ya kuweza kutengeneza hizo hisia au maamuzi ya kwamba watu wakajitokeza na kuweza kueleza katika maeneo ambayo wanakuwa kiukwa kiutendaji wa haki na kufanyiwa ukatili ni pamoja na elimu inayofanyaje inayotolewa. Majuzi hapa tunaweza tukamshukuru Mheshimiwa Rais namna ambavyo ameweza kufanya. Ameweza kutengeneza mfumo Mama Samia Legal Aid. Nadhani umeisikia, ilikuwa ni ya nchi nzima. Sasa kupitia tukio kama hilo, unaona kabisa hata yule mnyonge wa chini anaenda kufikiwa. Lakini hapo zamani tunaweza tukasema hapa kwako na watu wa kuweza kujitolea kwenda kumsaidia mtu katika shida ya matendo kama haya pasipo kuweza kumlipa gharama yoyote, kwa maana kwamba waliokuwa wakitumika ni wanasheria, mawakili. Lakini tangu mwaka 2017 imetengenezwa sheria nyingine ambayo inamtambua mtoa huduma za msaada wa kisheria anayefanya kazi kwa kumsaidia mnyonge au mtu ambaye yupo katika maisha magumu pasipo kumtoza gharama ya aina yoyote. Na ndio mfano wa shirika hili ambalo unawaona watoa huduma za msaada wa kisheria kufanya kwa wilaya nzima ya Nyamagana, lakini wamekuwa connected kwa kufanya kazi Tanzania bara na visiwani.
Naomba niende kwa dada Mwanaisha Juma. Kutoka kwako nataka kufahamu, unadhani ni zipi sababu haswa zinazopelekea ukatili wa kijinsia ikiwemo hizo za kiuchumi, kisaikolojia na aina zote hizo za ukatili? Unadhani ni nini hasa kinapelekea hichi kitendo?
Ambavyo vinaweza kupelekea kupatikana ukatili wa kijinsia vipo vitu tofauti tofauti, ikiwemo pia umaskini. Umaskini unaweza kusababisha kupatikana kwa ukatili wa kijinsia. Umaskini unaweza kusababisha ukatili wa kijinsia kwa namna hii. Kwa mfano, mimi naweza nikawa na changamoto zangu, labda zile kausha damu zetu kule, lakini sasa ninahitaji kupata marejesho ya kausha damu, ninaona nifanyeje? Walau niende nikafanya hata matendo haya ya kujiuza, kufanya hivi, angalau nipate, na ninapoenda kufanya lile tendo kule, huenda kile ninachokipata nilichokikusudia nisikipate. Huo tayari ni ukatili.
Oh, unaweza ukaongezea. Sawa.
Kwamba uko ukatili wa kimwili unaoambatana na vipigo. Kwa hiyo huu ukatili, sababu yake mojawapo ya kuwa mtu anaweza akafanyia ukatili wa kimwili ni pale unapoweza kuadhibu kwa hasira, unamchapa mtoto ukiwa na jazba. Kwa vitu kama hivi vinapelekea hata huyu mtoto utashindwa kumwadhibu kwa kumuelekeza zaidi, utakuwa unatengeneza kitu ambacho kama unakomoa sasa, kwa sababu unaadhibu kwa nini? Kwa jazba. Lakini vitu vingine ambavyo vimekuwa ni sababu ya ukatili, kwa mfano ukatili wa kingono, zimekuwa ni hizi video zisizofaa ambazo wengine anaweza zikawa zinarushwa kupitia mtandao au wengine wanatumia simu kubwa, na mwisho wa siku wanakuja kuvipractice aidha watoto wenyewe au kupitia vile walivyoona, inakuwa ni vyepesi kuweza kushawishika na watu wengine kuweza kujiingiza katika hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo ambazo zinapelekea matendo ya kikatili katika jamii.
Naomba nije kwa kaka Fredi hapa. Mara nyingi mashirika mengi hata mifumo iliyopo tunasikia dawati la jinsia sana sana kwa wanawake, misaada ya kisheria mara nyingi kwa wanawake. Kuna kundi la wanaume ambalo limeachwa, ambapo tunaona nalo wanapitia ukatili wa kijinsia, wanapitia ukatili hivyo hivyo. Vipi kwa upande wenu nyie kama VADECA? Na nyie mpo kwenye mrengo huo huo kwamba mna focus au mnadili zaidi na wanawake, wanaume wanaachwa, au ninyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba huduma hii ya msaada wa kisheria inawafikia jinsia zote?
Ni kwamba tunapozungumzia dawati la kijinsia tayari limechukua jinsi za aina zote ngapi? Mbili, jinsia ya ke na jinsia ya me. Kwa hiyo ni ile tu kwamba tunalichukulia ni dawati la wanawake kwa sababu wanaume tunasema wamekuwa na vifua vya kuweza kuhifadhi matukio, tofauti na mwanamke anapofanyiwa akishajua kwamba kuna dawati anaanza kukimbia kwa haraka. Lakini tuseme kwamba hata kwa wanaume lile dawati linafanyaje? Linawahusu na lile linafanya kazi kwa kuweza kuangalia matendo yote ya kikatili kwa jinsia zote ngapi? Mbili. Na isitoshe kwamba tumekuwa na umoja wa wanaume kwa kitaifa kabisa ambao kazi yake ni kuratibu na kushughulikia mambo ya nani?
ya wanaume. Kwa hiyo tusiseme kwamba labda tumewatenga, na sisi tunafanya kazi pamoja na jinsia zote mbili, kwa maana ya kwamba ke pamoja na me. Kwa hiyo wote tunawaangalia bila kujalisha jinsi zao.
Mwanaume ukienda dawati la jinsia, treatment ambayo utakayoipata wewe ni harsh, tofauti na wanawake namna wanavyotreatiwa. Kwa uzoefu wako wewe, kwa maana mmesema mnafanya kazi pia na madawati ya kijinsia pamoja na mambo mengine, hili lina ukweli wote kwamba kuna tofauti ya kuwatreat wanaume na wanawake namna wanavyoenda pale ni tofauti, kwamba wanawake kuna namna wanatreatiwa vizuri zaidi, wanawake ni.
Kwa hiyo hakuna ubaguzi kwa maana kwamba mwanamke ana kipaumbele kuliko mwanaume. Hapana, wote wanasikilizwa kwa njia zenye kufanana na maamuzi yanakuwa yakitoka kulingana na sababu zilizopelekea jambo lao kuweza kufanyaje kutokea.
Naomba nirudi kwa dada Mwanaisha Juma.
Ndio.
Wapo watu ambao wanapitia ukatili kwenye jamii zetu. Lakini wakati mwingine huenda mifumo iliyopo inawafanya washindwe kujua wapi pa kusemea au waogope kusema. Kwa maana mfano unaweza kuta labda mtoto au fulani anaishi na wazazi au walezi fulani ambao ndo wanamlea yule mtoto, anapitia ukatili, anaogopa kusema akihofia kutokuendelea kufanyaje kupata msaada kutoka kwa wale watu ambao mara zote wamekuwa wakimsaidia. Hebu unawezaje kuzungumza na watu wa namna hii?
Wasiogope kwa maana ya kwamba kama tukikuta ni mazingira, wakati tunakuelezea tukikuta mazingira ni magumu, huwa kuna tunashirikiana na serikali haswa ustawi wa jamii, huwa kuna hizo nyumba ambazo zinaweza kuhifadhi hao watoto ambao kwamba naona nikisema nikimtaja baba au mama amenifanyia ukatili, maana yake nikirudi nyumbani leo nitapigwa au nitafanyiwa kitu chochote cha kinyume. Kwa hiyo anapokuja akitoa taarifa, tukimsikiliza, tunawakutanisha na hizo nyumba, anaendelea kukaa kule mpaka pale mambo yatakapokuwa yamekaa sawa.
Mbali sasa na kudili na kesi ambazo tayari zimeshatokea, swali hili naomba liende kwa kaka Fred. Mbali na kudili na zile kesi ambazo tayari zimeshatokea au matukio ambayo tayari yameshaleta madhara fulani, ni mambo gani mengine ambayo ninyi mnayafanya ili kuepusha tusifikie kwenye hali hiyo ya matukio ya namna hiyo ya kuleta madhara? Badala ya kudili na kesi, tunafanya nini ili kuepusha ukatili wa kijinsia?
Kitu cha kwanza tunachokifanya ni kuelimisha. Tunaelimisha umma kwa maana kwamba vitu gani ambavyo vinapaswa kufanyika. Kwa mfano kupitia kipindi hiki nadhani watu watakuwa wamejifunza kumwadhibu mtoto kwa kutumia jaziba ni kosa, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho kiko nje ya makusudio yako. Lakini sanjari na hivyo, tumekuwa tukitafuta namna nzuri ya kuweza kuwafikia jamii, aidha kwa kutengeneza vikundi, hizi klabu ambazo tutakuwa tunafundisha na wenyewe wanakuwa mabalozi kwa watu wengine. Kwa hiyo unaona inaenda inasaidia. Unapombadilisha mtoto mmoja akambadilisha mwingine, na yeye mwingine akambadilisha mwingine, tayari tunapata jamii iliyo salama na iliyo bora.
VADECA katika kutekeleza majukumu yake au katika utoaji wa misaada ya kisheria na kadhalika, ni changamoto gani hasa ambazo mnakumbana nazo?
Nafasi kwa maana kwamba umekwenda labda kwa mfano unaenda kuomba, nahitaji kuzungumza na wakina mama leo sehemu fulani, lakini wanakuambia leo tuko busy, unarudi tena tuko busy.
Ndio.
Hizo ni changamoto ambazo tunashukuru ni ndogo ndogo. Changamoto hatuna changamoto kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wake atekeleza majukumu yetu.
Naomba nirejee kwa kaka Fredi Kate. VADECA ina malengo gani makubwa?
Kwa hiyo tunataka kutengeneza misingi ya jamii kwa kuangalia kwanza hii familia, tuondoe migogoro hiyo kama ulivyosikia, inaweza kuwa ni chanzo cha ukatili kwenye jamii, lakini pia inakuwa ni chanzo cha matatizo mengine. Lakini pia jamii tuifikie kwa elimu tofauti tofauti, kama unavyoweza kuona tunawafikia vijana kwenye mikataba ya ajira hivyo, wengine wananyanyasika, kuna wanawake katika masuala ya umiliki wa ardhi au mirathi. Kwa hiyo tunataka kuifikia jamii katika mikakati au nyanja zote ili kuhakikisha tunapata jamii iliyo bora, yenye usawa na inayofuata haki.
Maria Goretti.
Ndio.
Sasa nataka uzungumze na Watanzania wote. Una wito gani kwao au una rai gani kwao kuhusu kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia?
Asante.
Tanzania wenzangu waache uoga. Haya mambo kwa sasa tunasema yanaweza kuzungumzika na tukafanya jamii yetu ikawa salama na pia tukawa na familia pia zilizo salama. Tunavyozidi kuweka uoga ndivyo tunavyozidi kusababisha matatizo yanazidi kuwa makubwa kwenye jamii yetu.
Washukuruni sana wawakilishi kutoka VADECA.
Kwa muda wenu na elimu yenu ya thamani sana.
Mawasiliano ya 0684825867, lakini pia namba nyingine ni 0788209381. Tunapatikana wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Karibuni sana.
Kwa hakika swala la kupambana na ukatili wa kijinsia si la VADECA pekee, si la serikali pekee, bali mimi na wewe, kila mmoja ana wajibu wa kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo yanayomzunguka. Ulikuwa nami John Masawe, nyuma ya kamera ni Peter Limo. Asanteni sana.